Ajili ya neno la shukrani ambalo lina sapoti ujenzi wa kanisa. Kwa namna ya pekee kabisa ninakushukuru Baba Paroko na waumini wote tuliosali leo kwa kuwa tumeshirikiana pamoja mpaka kufika hapa tulipo. Kama alivyonitambulisha mwenyekiti wa Kigango, naitwa Mwalimu Caritas Edwin Matiti, ndiye mgeni rasmi wa leo. Nimeambatana na familia yangu. Kwa heshima kabisa nipo na mashahidi wa ndoa yangu mimi, lakini pia wasimamizi wa ubatizo wa wanangu. Naomba mjitambulishe.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi nasi kama familia tunamshukuru Mungu zaidi kwa kutujalia katika siku hii ya leo kuweza kuungana na familia ya Caritas Matiti katika kumshukuru Mungu kupitia kutegemeza kanisa. Kwa majina anaitwa Godfrey Tumaini Joseph. Asanteni na karibuni. Muda utakapofika muweze kuungana nasi katika kumshukuru Mungu kupitia ujenzi wa kanisa. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Edita Gerard, ni rafiki wa familia ya Caritas Matiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Marina John, mwanafamilia.
Kristo. Kwa majina naitwa Jona John, ni mwanafamilia.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gaspar John, mtoto wa Mwalimu Caritas.
Asante. Basi kama familia tumefanikiwa kukusanya shilingi 750,000. Ndugu jamaa na marafiki niliowatembelea wametunga mkono kwa shilingi 160,000. Hivyo tuna jumla ya 910,000. Kwa unyenyekevu kabisa naomba wote mlioshiriki katika misa ya leo. Ninawashukuru wote mliotunga mkono. Naam, vikapu vimejaa. Naamini Bwana ametuona wote kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Naomba uketi, tusingekuwa na Teresia Kasulu, lakini baada ya kwaya hii kuja na yeye amerudi tena. Asante sana kwa hilo. Nimwalike Baba Paroko kwa mambo matatu. Kwanza, alisafiri kwenda kuendesha mafungo na Baba Askofu, kumwandikia askofu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Sisi tulipewa tu nakala kwamba kumbe ni ugeni mzito. Kumbe karibu sana baba kwa ajili ya hayo matatu.
Tuwapongeze wanakwaya kwa makofi mengi sana pamoja. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Josephat Pancras, ni mzaliwa wa kigango cha Mtakatifu Paulo Mtume Kitulanda katika parokia hii ya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu Kibondo. Kwa sasa ninaishi parokiani, lakini nimepata fomu ya kwenda kujiunga kuanza malezi hapo tarehe 1 Oktoba. Hivyo ninaomba sala zenu mkiwa mnasali, mwe mnaniombea. Pia na mimi nitakuwa naomba ili wachungaji wa Mungu tuwe wengi, maana makulo ni mengi, watendakazi ni wachache. Nimependa sana kwenda kujiunga na seminari ili Mungu ikimpendeza niwe mtumishi wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Goretti Herman, ni mzaliwa wa Kigango cha Lubanga, parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu Kibondo. Ni sista wa shirika la Salvatorian Sisters, jimbo la Tunduru Masasi, au shirika la Mungu Mwokozi. Nimekuja likizo, nilifika Jumatatu. Nimefurahi kusali pamoja na ninyi, tuzidi kuombeana katika safari hii ya maisha, katika miito hii mbalimbali katika kanisa, ili Mungu aendelee kuongeza watendakazi katika shamba lake. Nawashukuru sana, tunaomba tuzidi kuombeana katika hii ya maisha ya hapa duniani.
Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sister Rahel Alexi, ni mzaliwa kutoka kigango cha Minyinya katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu Kibondo. Mimi ni sista mpya, nina mwezi mmoja baada ya kuweka nadhiri. Napenda pia kuwashukuru kwa namna ya pekee kwa sala zenu, kwa kuniombea katika kipindi chote cha malezi, na pia ni kwa neema ya pekee baada ya kuondoka kuingia malezini, imepita kama miaka 7, nilikuwa sijawahi kusali katika parokia hii ya Kibondo. Ni leo kwa kweli nafurahi kwa kweli, namshukuru Mungu kuweza kushiriki pamoja nanyi katika misa hii. Daktari wa Kapuchini wa Familia Takatifu imeisha leo.
Naitwa Frateli Joseph James Bakunda, ni frateli kutoka parokia ya Katubuka, iko Kigoma mjini, kwa faida ya wageni. Basi ni frateli ninayesoma katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Kumbe karibuni sana Kipalapala, karibuni sana Katubuka. Basi ilimpendeza tuweze Kibondo kwa ajili ya karibuni sana Kipalapala. Maana kumbe basi
Kila wakati. Asante sana. Kwa jina naitwa Frate Manase Kumilije kutoka parokia Mlugona, kigango cha Murufiti. Masomo yangu niko theolojia, seminari ya Mtakatifu Karolo, Dar es Salaam. Kuaga na shukrani. Nashukuru sana kwa waamini parokia ya Kibondo kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu wa sala na moyo wenu wa ukarimu. Tangu tumefika hapa tumeonja hayo, tunaenda kuwashukuru sana na tunaomba sana muendelee kutuombea na sisi pia tunawaombea.
Mlima Karmeli kutoka Bunju. Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini sasa hivi tuko jimbo jipya la Bagamoyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tunawashukuru wanakwaya wenzetu kwa ukarimu wao na tunashukuru parokia nzima pia kwa upendo na ukarimu wao.
Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Paulina Kago, ni katibu wa kwaya Bikira Maria Mlima Karmeli. Karibuni jimbo la Bagamoyo.
Asante. Naomba sauti ya kwanza wote tusimame, tupunge mikono.
Kama nilivyosema, ndiye mwenyekiti wa kwaya hii. Kama baba paroko alivyotangulia pia kusema, tulipanga tuje muda, lakini wakati wa Mungu uliokuwa sahihi ndio sasa na ndio leo. Pamoja na uinjilishaji huu, tumekuja hapa, tuna flash zetu za nyimbo za Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Flash yetu inaitwa Amepewa Uzuri. Nani aliyepewa uzuri? Ni Mama Bikira Maria, ndiye aliyepewa huo uzuri wa Lebanoni. Kwa hiyo flash zetu ni shilingi 20,000, zina nyimbo 9, humu kuna audio na video. Kwa hiyo tunaomba pia waumini mtuunge mkono katika jitihada hizi za uinjilishaji. Mheshimiwa Baba Paroko, ujenzi wa kanisa tukaona namna mlivyo na jitihada za kujenga kanisa, na sisi Bunju pia tunajenga kanisa, lakini sisi tuko level ya juu kidogo sababu tulishapaua. Nyie ndo mmeanza. Kwa hiyo tukawiwa na sisi kama wanakwaya katika hii safari ya uinjilishaji. Katika mwaka wa jubilei kuna mambo matatu ya kufanya ili tuweze kupata rehema kamili ya jubilei. Jambo la kwanza ni hija za uchaji. Jambo la pili ni ziara za uchaji kama hii ziara tuliyofanya. Jambo la tatu ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma pia ni pamoja na kutoa sadaka, kutoa zaka na kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, ili na sisi tuweze kupata hii rehema ya jubilei, sisi kwaya Bikira Maria wa Mlima Karmeli tunaomba Baba Paroko tukukabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kanisa. Paroko wetu anaitwa Dominic Maria Somola. Ilitakiwa tuje naye, lakini padri mmoja ameenda Israeli kwa ajili ya hija, kwa hiyo amebaki wawili. Wakiwa watatu pale parokiani, kila mmoja anaadhimisha misa 4. Kwa hiyo walivyobaki wawili tena ni changamoto, ndio maana hatukuweza kusafiri naye, ila yuko pamoja na sisi, anatupenda na anawapenda nyie, anazidi kutuombea na sisi tuombeane basi katika safari hii ya hija tuweze kuona uso wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Naitwa Edward Florence Mgaya, ni mpiga ngoma kwaya hii ya Bikira Maria Mlima Karmeli.
Asante. Unasoma darasa la ngapi?
Natokea parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju, ni mpiga ngoma kwaya hii ya Bikira Maria Mlima Karmeli.
Nasoma darasa la ngapi? Kwa kweli tunayo furaha.
Jamani, wakina mama nawakaribisha. Mmeniona mimi ni kikongwe lakini naimba. Jamani, muimbe mtumikie Mungu. Sasa kwa wenyewe wako watatu, au walioko nyuma wanafanya nini? Jamani, mimi nawahamasisha wakina mama wenzangu, kwa Mungu hakuna mzee. Mmeliona hilo? Sasa vijana wazee, sasa mchanganyikane basi, mjaze kwaya yetu hii. Mmenisikia?
Ngoja mama, ukiwa hapo hapo.
Amsifu Bwana. Ninawaalika akina baba mlioko huko nyuma kulitumikia kwa njia ya uimbaji. Akina baba tupo, wanaume Katoliki, sijasikia wana.